Wakiwa hai. Visa vya moto na uharibifu wa mali za shule na wanafunzi watundu vinazidi kuihangaisha serikali na wakuu wa shule, jambo lililomfanya waziri wa elimu Profesa George Magoha na mwenzake wa usalama Daktari Fred Matiang'i kuazimia kurejeshwa kwa adhabu ya viboko shuleni.
Wakuu wa shule wamependekeza mitihani ya taifa iahirishwe kwa angalau miezi miwili ili kuwapunguzia watahiniwa shinikizo na hofu ya mitihani. Mwanahabari wetu Shadrack Miti anaarifu.
Kutoka Buruburu, Kakamega, Maranda na shule zingine za sekondari takriban 40 katika maeneo tofauti nchini, visa vya moto na uharibifu wa mali za shule na wanafunzi watundu vimeshamiri. Licha ya washukiwa wakuu kukamatwa na hata kushtakiwa mahakamani, msururu wa uharibifu shuleni ungalipo.
Read the other day, it was like if your school is burnt, then the principal must answer. So majority of these principals are watchmen. We call it within our circles, going to the watchtower. At night, you are on the watchtower, ensuring that everything is calm, people to go to bed. You only go to bed when you are sure all students are asleep. But even in that bed, you are not comfortable because you can be cold anytime.
If you want to know the challenges that we have with parenting in this country, talk to school principals. In fact, I believe that other than those of us in the security sector, the school principals are some of the people who have the toughest jobs in this country.
Ila mawaziri George Magoha na Fred Matiang'i wanataka adhabu ya viboko shuleni irejeshwe.
Where there is indiscipline, there is defiance. And where there is defiance, there is anarchy. So it is important that as a nation, we must look at our own discipline first.
Our children are thoroughly indisciplined. You don't have to go and create a task force to find out that our children are doing what they want.
Hata hivyo, pendekezo la kuahirisha tarehe ya mitihani ndilo linalotarajia kuzua mjadala mkubwa miongoni mwa wadau.
So I am thinking, are these students trying to communicate something that maybe they are not ready for this exam? And if they are not ready, what are they communicating? It means we need to look at, can we push the exam even by another 1 month or two, and see whether these students can be ready for it.
Kwa mujibu wa kalenda ya masomo iliyokarabatiwa, kalenda ya masomo ilistahili kurejelea hali ya kawaida mnamo Januari tarehe 23 mwaka 2023. Hata hivyo, mapendekezo ya wakuu wa shule za sekondari yana maana kwamba huenda sekta ya elimu ikaendelea kuvurugika kwa angalau miezi miwili zaidi. Shadrack Miti, KTN News.
Na mtazamaji, tukiendelea, maandalizi ya mkutano mkuu wa Azimio la Umoja utakaoandaliwa katika